Ukiachana hiyo story bana, bado tuko kwenye couple ya Hussein Nguya pamoja na Rachel Bitulo. Sasa Rachel amepiga story na E-News ya EastAfricaTV na amesema kwamba haofii wala haoni tabu kwa wale ambao wanazungumza, yani wanamdimu mpenzi wake ambaye ni Hussein Nguya na kumwambia kwamba oya, si tushapita na Rachel bana, we vipi? Umeona, yeye haofii hao watu kwa sababu hakuna mtu ambaye hana background. Yani tukikuchukua wewe hapo tukakuuliza sasa hivi kuhusiana na maisha yako ya nyuma, maybe ya mahusiano, utakuwa nayo tu lazima. Kwa hiyo hawa wanaenda kule, yeye haofii na nini, na anasema kwamba ni katika hali tu ya kutaka kuharibu, but so good. Yeye na Nguya wako strong na kila kitu kiko strong. Na kwa upande mwingine Nguya anasema kwamba yeye ameamua kumchagua Rachel na hajali chochote kile yani ambacho kinaongelewa. Nguya, eh? Oya, hii hapa story bwana kwenye E-News EastAfricaTV.
Mara nyingi mastaa wengi wanapokuwa kwenye mahusiano imekuwa kama ni trend, baada ya muda mfupi mnaachana. Hivi mahusiano yenu yana muda gani?
Mpaka sasa ni miezi 7. Yeah, 8.
Tunakamilisha mwaka.
Yeah.
Changamoto za mapenzi, umaarufu na kazi zikoje?
Changamoto ni kubwa, ukiangalia sisi wote ni waigizaji na tuko kwenye mahusiano. Kwa hiyo changamoto ya kwanza unakuta sometimes umemposti mtu wako, kuna mtu anaku-DM, unajua. Yaani unajua anaku-DM anakuambia text ya vitu vya mtu wako wazavyo. Yaani mfano mimi
Demu wako huyo anatumika sana,
alitumika sana, unajua zile Sami waga najibu tu kwamba mimi naambiaga haina makombo, short and clear, haina makombo hii.
kwamba unapomposti comment zinakuwa nyingi, Bishosti hajawahi kutulia.
Na no, yani kwamba wao kwa, unajua kuna zile huyu alikuwa anatoka na fulani, alishatoka na fulani na fulani na fulani. Mi waga sijali hilo napoanzisha mahusiano na mtu, hata kama alitembea na kijiji kizima. Mi I don't need that. Kwamba eti si uniambie hiki hiki.
Hiyo ni kwa sababu labda mwanamke wako ni maarufu ama hiyo haiko kwa wanawake wote ambao ulishawahi kutoka nao?
Mi naona hii ni huluka ambayo ipo, tukiachana na masuala ya usanii au uwe mtu yote kwenye media au industry kwa ujumla. Hii ni ipo tu kwenye huluka za wanadamu kwamba unapoanzisha mahusiano na mtu huwa wana tabia ya kujifanya wana vineno neno. Yes.
Last time nimefanya interview na wewe Rachel, ilikuwa ma directors, cameramans, wanaongoza movie, wengi walikuwa wanakutaka. Uliamua kumchagua huyu?
Yeah, of course niliamua kumchagua. Hata ukiangalia peji yangu, tangu nimeanza mahusiano, tangu nimeanza mambo yangu ya usanii, sijawahi kumposti mwanaume.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo huyu alikuwa ni mmoja kati ya wale waliokutaka ambao walifanikiwa kukupata.
Naweza nikasema ndio.
Okay. Kwa hiyo Blaza, ulitumia movie gani kumpata huyu? Yaani ulimuonga movie gani ili umpate?
Da, yani sisi tulikutana tu kwenye project fulani hivi.
Ambayo haikuwa yako.
Hapana, haikuwa yangu hiyo, tulikastiwa tu. Yaani tulifanywa casting ikatokea tu mimi nikaambiwa kuna mdada unacheza naye kwenye hii sehemu. Kwa hiyo nilipoletewa script nikawa nasoma upande wangu, nikawa naona Lecho Lecho Lecho, lakini tulipokutana vitu vika happen na vime happen.
Mambo ni mengi pia kwenye mitandao ya kijamii Rachel, especially nyie Bongo Movies mnaibiana sana mabwana. Hili likoje?
Kwa upande wangu huwa sidili na mwanamke. Nadili na mhusika kwa sababu yeye ndo ameingia commitment na mimi. Yeah, of course mimi ni mwanamke anayejitambua. Kwa hiyo siwezi nikaanza kudili na mwanamke ambaye hanihusu kwanza. Anayenihusu ni mwingine.
Changamoto umeshakutana labda na watu ambao kidogo wanamtaka bwana shemeji hapa
Changamoto ni nyingi.
au maarufu unabambana nao huko kwenye DM zake?
Of course huwa sitaki kukagua sana.
Sababu unajua na wengi.
Yeah, najua alafu maisha tunayoishi mimi mwenyewe najua, lakini kuna muda mwingine huwa najaribu kupekua na pengine yeye mwenyewe hajui.
Watu wanasema Nguya ni mtu wa tungi sana, lina ukweli?
Tungi ni starehe, hata mimi pia nafanya.
Anakunywa? Swali, anakunywa?
Anakunywa.
Wakati anakupata alikuwa na akili zake timamu?
Yeah.
You see love kutoka kwake?
Yeah.
Anaweza akawa ni mwanaume sahihi ambaye umemchagua kati ya wale ambao walikuwa wanakutaka Bongo Movie.
Nafikiri hivyo.
Usahihi wake ni nini?
Kuna vitu vingi naviangalia. Yeah. Sio kwamba niliangalia tu labda kwa muonekano wa nje au wa ndani, kwa sababu nilikaa naye kwanza kidogo
Watu wanasema tattoo hizo.
Of course comment za watu ni nyingi kwamba wewe uliangalia kitu fulani, lakini si kweli. Mimi nilimtazama kwa maisha, sio kwa muonekano. Yeah.
Uliona nini yani kwa maisha? Jicho la maisha ni lipi?
Ni mwanaume ambaye anajitambua. Yeah.
Yaani ukiwa una maana gani?
Hata kama upo kwenye situation ipi, atakuwa bega kwa bega na wewe. Kuna vitu anaweza akakushauri kwamba hichi kibaya, hichi kizuri. Yeah, kuna vitu vingine atakusaidia kwenye maamuzi. Ukikutana na changamoto atakwambia chochote kile ambacho kitakufanya wewe ufeel kwamba huyu ni mwenzangu.
Hivi hawa ambao ulipita nao ambao bwana wako anaambiwa, wewe ukisikia hivyo unajisikiaje?
Najisikia kawaida kwa sababu kila mtu ana way back. Yeah, huwezi ukakutana na mtu kwamba nimekutana naye sasa hivi yuko sahihi. Lazima kuna njia zake nyuma alipitia ili uweze kukaa kwenye mstari sahihi.
Sasa wale ambao wamepita kwako alafu wanajaribu kumwambia bwana Nguya kwamba kule si tushamaliza, unawaambiaje?
Nawaambia waendelee kutazama mchezo tu kwa sababu maisha yanaendelea na sisi tunaendelea kuenjoy, kwamba waendelee kusimulia. Si kwamba tu unampima kwa vitu vinavyoonekana, lazima umwangalie kwenye akili yake anawaza nini. Je, anawaza mbele, anawaza maisha, anawaza nini? Kwa hiyo lazima
Mambo ni mengi. Muda ni mchache. Sasa mbona unatoa wanja?
sijaona.
Naona kama hujabalance.
Unaharibu kwa shavu jingine.
Haujabalance.
Au jibalansije huku hivi, angalia. Shavu jingine huku.
Huku. Huku. Nilikuwa nafika huku.
Hayo ndio yalofanya ukamchagua Nguya.
Of course, anajua kujali, anakea, ana handle.
Lakini wewe unasifika kupenda watu wenye hela, na hela
Hela zinatafutwa nazo.
anazo za kukutosha.
Ndio maana nimetulia. Sina anavong'aa, sijawahi kufulia.
Nguya, wewe ni director lakini pia naweza nikasema ni msanii. Rachel pia ana direct, ni msanii. Kuna chochote ambacho tunaweza tukakiona kati yenu, labda mna plani za kufanya kazi ya pamoja au kuanzisha kampuni yenu, au bado nyinyi mnasubiri kukastiwa na watu?
Sisi tunafanya kazi zetu. Ya, na tushafanya kazi toka tu, sisi mahusiano yetu sio kwa ajili ya yani mapenzi tu, ili mradi mapenzi yetu sisi yamekuja kuleta, kuna kitu fulani kinakuja kikubwa. Yani Mungu kama aliamua ngoja niwakutanishe hawa kwa sababu hii, lakini kuna kitu kikubwa kinakuja. Yani tushafanya kazi nyingi ndani na bado zingine nyingi kubwa zinakuja. Ya, haiko tayari kusema sasa hivi, ila muda ukifika tutakuja kusema, ila mambo yako editing, si kwamba navyoongea tujashoot, tushashoot. Ya, kuna mambo makubwa yanakuja.